Mapenzi ni nini? Naomba mtu mmoja anyooshe mkono na anijibu swali langu. Hivi unajua unaweza kuwa na mtu ambaye hakuoni wewe kwenye maisha yake. Sikia, sio kila mtu anayekuja kwenye maisha yako ana nia na wewe. Kuna wengine wanakuja ni kama wamekosa mwelekeo, tunawaita wapita njia. Unajua kuwa kuna mtu anaweza kuja kwako kwa sababu ni kama mtembezi aliyekutwa na mvua njiani, anatafuta pa kujikingia mvua, ikikatika aendelee na safari yake. Usidanganywe na nakupenda nyingi, usiamini 100%. Ni mbaya kutokumwamini mtu ambaye unahisi anakupenda, lakini sio nzuri kumwamini kupitiliza. Niamini mimi, kitu kinachoumiza kwenye mapenzi sio mapenzi, bali ni imani. Nilikuamini, sikutegemea kama utanifanyia hivi. Sikia, matumaini na imani yanakaa kiti kimoja kwenye safari ya maisha ya mapenzi. Na ukipanda kwenye gari hiyo usikae nayo karibu, maana hao jamaa wana undugu na machozi na majuto. Mmoja wa marafiki zangu alishawahi kusema kitu kimoja hivi: wanaotaka kukuchezea wanajali sana, na wanaokupenda wapo kama hawajali. Maneno hayo yapo kama yana ukweli ndani yake. Ukiwa makini kuangalia utagundua kuwa maplayer wengi wanajua kujali sana kuliko sisi wastaarabu. Unajua, kujali ni tabia ya mtu. Kuna wengine hawawezi, lakini haimaanishi kuwa hawajui kupenda. Hapana, wanajua, hilo ni swala tu la mazoea. Ukimpata mtu ambaye unahisi unampenda na yeye anakupenda, mpende kama hautopenda tena, mjali as much as you can. Ila kumbuka, usiweke tumaini kwake, kwa kuwa kuweka tumaini kwake kwa mtu ni makosa. Alafu usipoteze muda wa mtu. Kuwa na mtu ambaye huoni mwisho naye, mwambie na umpe nafasi ili asije akakulilia mwishoni. Ni hayo tu kwa siku ya leo. Nahisi umejifunza kitu kipya. Naomba uniachie comment hapo chini kama umejifunza kitu kipya. Pia usisahau kulike na kushare na kusubscribe kwenye channel yetu. Asante. Grayson Daniel, I'm out.